Leo mani tunataka kuzungumzia suala la mitandao ya kijamii. Labda kabla hatujaingia deep kwenye kile kiini cha topic ya leo, mimi labda utuambie, nikizungumzia mitandao ya kijamii, wewe mwenzangu labda utaidefine vipi?
Ni vigumu kutoa definition moja ambayo itakuwa imekamilika sana kuhusu nini hasa maana ya mitandao ya kijamii, lakini ninachoweza kusema ni kwamba ni platforms ambazo na tools pia ambazo humwezesha au huwawezesha watu kushare, kubadilishana information kwa njia mbalimbali, kubadilishana mawazo na kushare content kiujumla kwa njia mbalimbali, ikiwa baadhi ya content ambazo zinawezekana kushare katika mitandao ya kijamii ni pamoja na picha, video, content za kimaandishi na any sort of interactive content. Emojis ni maarufu sana kwenye social media. Kwa hiyo ni mitandao ya kijamii ambapo huweza kujenga, watu huweza kuungana au kuishi kama kwamba ni familia kwa namna fulani, na wakatengeneza kitu kinaitwa virtual community. Yani utakuta mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii kila mmoja ana watu wake wa karibu. Kwa sisi watumiaji wadogo wadogo au watumiaji wa kawaida, ana watu wake wa karibu kwenye Facebook au kwenye mitandao mingine. Labda tutaje tu mifano baadhi ya mitandao ya kijamii maarufu kabisa na mkubwa wenye watazamaji wengi au watumiaji wengi duniani ni Facebook ambao ina watumiaji karibu zaidi ya bilioni 2, bilioni 2.7.
Mm,
Kwa hiyo Facebook ndio inaongoza, na kwa sasa hivi mtandao wa kijamii ambao unakuwa kwa kasi kubwa sana na tayari umeshafikia watumiaji bilioni 2 ni TikTok, ambayo TikTok watu wanashare video fupi fupi.
mm,
Hivi karibuni TikTok wamefanya mabadiliko, wanaruhusu kushare, wameanza kuruhusu, wanataka kuanza kuruhusu kushare video ndefu, nadhani mpaka zifikazo dakika 8. Kwa kawaida video za TikTok ni sekunde 30. Kwa hiyo sasa hivi kutakuwa kuna uwezekano kwenye TikTok kushare video ndefu. Inayofuata baada ya hapo ni mtandao wa Instagram ambao nao umegonga bilioni 2. Instagram, Facebook na WhatsApp zote zinamilikiwa na kampuni moja ambayo zamani ilikuwa inajulikana kama Facebook, sasa hivi imebadilisha jina lake na inaitwa Meta. Kwa hiyo Facebook inabadilisha mwelekeo kutoka kuwa ni mtandao wa kijamii tu katika internet 2.0 ambayo ndio internet tulionayo. Samahani, nitajivuta kidogo ili niweze kuizungumzia pointi yangu kuhusu Facebook. Na badala yake wanaingia kwenye internet 3.0 ambapo moja katika kifaa cha Facebook kitakachotumika kuingia kwenye mitandao ya kijamii ni vitu namna hii. Hii ni virtual reality device ambayo inaitwa MetaQuest 2. Kwa hiyo mitandao ya kijamii katika internet ijayo, internet 3.0, itakuwa ina immersiveness, ina hali ya kukutana virtually kabisa. Kila mmoja labda atatengeneza image yake na kuweza kukutana na watu ana kwa ana kwa kutumia devices kama hizi. Tayari mitandao hiyo ipo kwenye metaverse, lakini kwa sasa tuko kwenye internet 2.0. Kwa hiyo TikTok, Instagram, WhatsApp nao ni mtandao wa kijamii. Hata YouTube, watu wengi huwa hawadhani kwamba YouTube ni mtandao wa kijamii, lakini YouTube ni mtandao wa kijamii, unaruhusu kushare video na badala yake, na baada ya hapo watu wanaweza kufanya textual comment za kimaandishi.
mm,
Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndiyo mitandao ya kijamii, lakini labda ni muhimu kutaja kwamba mtandao wa kwanza wa kijamii ulikuwa unaitwa Six Degrees.
mm,
Ulianza mwaka 1997, ulipata watumiaji milioni kadhaa tu, ukafuatiwa na Friendster ambao ulipata umaarufu mkubwa sana ndani ya Asia. Lakini mtandao miwili ya kwanza kwenda viral ulimwenguni ulikuwa ni MySpace na High Five. Kwa wale ambao wana umri kama wangu, nadhani watakuwa wanaukumbuka mtandao wa High Five. High Five ulifikisha, ulipokuwa kwenye peak kabisa, ulifikisha watumiaji karibu milioni 80, na MySpace kwenye peak kabisa, MySpace bado ipo, High Five ipo lakini iko very dormant. MySpace ulifikisha watumiaji milioni 76. Kwa hiyo sasa hivi ambayo ina uhai mkubwa sana ni YouTube watumiaji bilioni 2, Twitter watumiaji milioni 206, lakini Twitter ina kitu kimoja tofauti, unathaminiwa sana na watu wa serikali, watu wa makampuni, wafanya biashara, watu maarufu wanapenda zaidi kufikisha ujumbe kupitia kwenye Twitter, wana michezo na kadhalika. WhatsApp una watu pia bilioni 2 na Instagram na TikTok. Hiyo ndio maarufu iliyokuwepo kwa sasa. Ni muhimu pia kuzungumzia kwamba social media network inakuwa preceded na hizi apps na hizi ambazo tunazitumia sasa hivi, kwa vile kulikuwa kuna Usenet na IRC ambayo ilitangulia kabla ya kuwepo kwa social media hizi tunazozifahamu sisi, ambapo watu waliweza kuungana online na kuweza kuwasiliana. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndio maana ya social media.